Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi Anganile Thomas Mwakyusa, mkuu wa kituo cha Njombe mjini. Lengo la kufika katika eneo hili la soko kuu la mkoa wa Njombe ilikuwa ni kuja kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Hii elimu ilikuwa ni kwa hapa kuweza kuwakumbusha jinsi ya kuweza kutumia vifaa vilivyopo ndani ya soko. Ndani ya soko kuna mifumo miwili. Kuna vifaa vile vidogo vinavyobebeka, yaani fire portable extinguisher, alafu pia kuna mifumo ya installation, yaani mifumo iliyopachikwa. Yaani hii tunazungumzia mfumo wa sprinkler system ambao unaweza kutoa maji endapo dharura itatokea ya moto. Hii lengo kuu ilikuwa ni kuja kuwafanya wafanyabiashara wawe na upana wa elimu juu ya kuweza kujikomboa pindi moto unapotokea. Lengo la Jeshi la Zimamoto ni kupunguza matukio ya moto kwa kutoa elimu kwa 75% na moto tunasema unaweza ukazimwa kwa 75%. Hii imekuwa ni tamaduni ya Jeshi la Zimamoto na ni kwa kiasi kikubwa kwa nchi nzima tumekuwa tukitoa elimu kwa kiasi kikubwa ili kuweza kuondoa majanga ya moto na kupunguza hasara kwa wafanyabiashara. Hii inawasaidia wafanyabiashara kuwa na uwezo mpana wa kuweza kukabiliana na moto unapotokea. Tumeweza kutoa elimu ya moto, wamefanya askari huko ndani, na pia tumeongea na uongozi wa soko kwamba tutakuja tena siku nyingine watupangie ratiba tuweze kuita wafanyabiashara wote. Hii leo tulikuwa tunaweza kutoa sehemu moja na sehemu nyingine kuwafuata wafanyabiashara meza kwa meza ili kuwapa tu elimu hii. Elimu hii inatolewa bure na pia namba yetu ya dharura ni 114 ambayo hii inapatikana masaa 24 na kwa nchi nzima kwa Tanzania bara. Hivyo tunawataka na wananchi na wafanyabiashara kuweza kuwa karibu na Jeshi la Zimamoto ili kuokoa maisha na mali. Sababu kuu ya kuwafuata wananchi ni kutokana kwamba ni ngumu sana kuja kuwapata kwa wakati, kwamba wanaweza kaja labda kituoni kuja kupata elimu hiyo, ni ngumu. Hivyo tunaona njia rahisi, tunafuata sehemu yenye majumuiko ya watu. Hii inakuwa rahisi sana kuifikisha elimu kwa urahisi. Lakini tungesema kwamba tutafuata mtu mmoja mmoja aje labda kituoni kupata elimu, inakuwa ngumu. Hivyo ndio maana tunaweza tukatoa elimu stendi. Kama hivi leo tumekuja sokoni, labda kuna wana kikao binafsi, tunawaomba kwamba mawasiliano yaliyopo kwamba siku fulani kama na kikao basi tuiteni ili tuweze kutoa elimu na tuipate, watu waipate kwa upana zaidi. Hilo ndio lengo la jeshi. Lengo ni kutoa elimu kwa upana, kupunguza majanga ya moto katika jamii yetu.
Naitwa Koplo Iqbal Ahmed Nyantaba, ni afisa habari na elimu kwa umma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe. Leo tupo sokoni hapa katika soko kuu mkoa wa Njombe kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, lakini pia katika kufika hapa tumepata mapokezi mazuri na wananchi, wametuuliza maswali, tumeona wananchi walikuwa na shauku kiasi gani na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kujifunza hasa elimu mbalimbali, namna ya kujiokoa, namna ya kukabiliana na matukio ya moto na namna ya kuwasiliana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo leo tumefika hapa, tumewapa elimu kwa ujumla wake na pia tumewatambulisha namba yetu ya dharura 114.
Asante. Kwa jina naitwa Frenki, ni mfanyabiashara wa soko kuu Njombe. Ili zoezi litaenda kutusaidia endapo tatokea janga lolote. Kwa mimi kama mimi nilikuwa sijui, nashukuru kwa kutufahamisha kitu kama hiki. Mimi mwenyewe nadhani kwa mlivyonifundisha nitakuwa walimu kwa wenzangu. Ila hilo ni jambo jema kabisa, tukiwa tunatumia hata nyumbani, kama tukiwa nayo mitungi kama hii itakuwa ni vizuri sana.
Mimi nilichojifunza hapa, nimeona hii elimu ni nzuri. Kwanza nilikuwa sijui moto, nilikuwa najua labda unaanza kumwagilia tu maji, kumbe kuna utaalamu mnaofanya. Nataka ufanye mtu vizuri namna kisasa, kumbe ndio mmeweka vizuri. Mimi nimeelewa vizuri, itasaidia sana, watu watakuwa vizuri, na likitokea ajali ya moto watu itakuwa ni rahisi kulitendea kazi vizuri, maana tutaelewa hata mioto itakuwa imepungua, maajali ya moto haya yatakuwa yanapungua, kwa sababu naelewa kwa nifanye nini, nifanye nini hapa. Jina langu mimi naitwa Edita Konzi.
Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa sababu sisi tulikuwa hatujui elimu, Ni kweli hivi vitu tulikuwa tunaviona wakati mwingi na kusikia matumizi yake, lakini hatujawahi kupitishiwa elimu kama ya hivi leo tuliyoipata kutoka kwenu. Tunaona hii elimu inaendelea kutusaidia, tunaweza tukawa na uwezo wa kununua hivi vifaa tukawa navyo, tukaziokoa mali zetu ambazo mara nyingi zinapotea kwa kukosa elimu.